E bwana, leo bana niko sehemu ya Mbagala, Mbagala kama Mbagala bana, nimekutana na dogo janja mmoja bana da, na tunatamani sana kumsikia jinsi anavyotuelezea life yake, maisha yake, pia tunatamani kupiga naye story nyingi sana. E bwana, mambo vipi bwana?
Fresh.
Unaitwa nani mwanangu?
Naitwa Rahim.
Rahimu.
Naam.
Ni mkazi wa wapi?
Ni mkazi wa Mbagala.
Mbagala. Mbagala, mkoa ulikotokea wewe?
Ni mkoa wa Dodoma.
Dodoma. Huku Mbagala umekuja mwaka gani?
Nimekuja mwaka jana mwezi wa 8.
Mwaka jana mwezi wa 8. Ni biashara gani ambayo unaifanya mwanangu?
Mimi nafanya kazi ya maji.
Kazi ya maji, yaani unauza maji. Na umri wako ni mdogo sana. Shule umemaliza labda lini?
Shule nimemaliza mwaka juzi 2023 nikiwa na miaka 14 nimemaliza shule, nika pass, nikakwenda form 1. Form 1 nikaona mimi sielewi, bora nitafutie maisha ili niweze kufanya biashara yangu.
Kwenu mmezaliwa wangapi?
Kwetu tupo sita, mmoja bahati mbaya.
Mko sita, yani wote wako wapi?
Wa kaka zangu wanafanya kazi zingine na mimi mwenyewe, wengine wapo nyumbani, mwingine anasoma, mdogo wangu mwingine yupo darasa la 4, ndo hapa ndipo anakaa na baba.
Kwa hiyo familia una baba na mama?
Mimi baba na mama walishaachana, kwa hiyo mimi nipo na mama.
Uko na mama yako. Mama yako ana taarifa kwamba uko Dar es Salaam?
Ndio.
Unawasiliana naye?
Nawasiliana naye.
Labda biashara ya maji ambayo unafanya ni biashara yako au biashara ya nani?
Hii ni biashara ya shangazi.
Ya shangazi yako. Kwa hiyo aliyekuambia kwamba uje Dar es Salaam ni nani?
Yaani hii biashara nilihitaji na nilimwambia mamangu, alikuwa na mamangu mdogo huku mjini. Ndo mama naye akapata kuja huku akakutana na huyu ndugu yake ya baba, ndo yupo huku, akanionyesha huku nikaja kufanya biashara.
Kwa hiyo ulipoacha shule ulitegemea kwamba unakuja Dar es Salaam kwa ajili ya biashara ya maji au kuna kipi ambacho ulitegemea kuja kukifanya?
Yaani mimi nilitegemea biashara yoyote ili mradi nisogeze.
Kwa hiyo unatamani, yani hapo ulipo sasa hivi ni kwamba hii ni biashara ambayo bado wewe mwenyewe hujaanza kujiajiri.
Bado sijaanza kujiajiri.
Kwani malipo yake unalipwa shilingi ngapi labda?
Ni 50,000 tu kwa mwezi.
50,000. Na kwa siku unafanya biashara ya maji labda unaingiza shilingi ngapi?
Mimi naingiza 10,000 kwa siku, maana natakiwa kufanya kazi zangu zingine kama mifuko.
Una kazi zingine, biashara nyingine ambayo unafanya?
Mifuko, yani nikimaliza kama muda wa saa 10 naingia kwenye mfuko mpaka saa 12 na narudi nyumbani.
Kilichokufanya huelewi shuleni ni kwamba masomo yalikuwa magumu ama ni nini?
Hamna. Sio kwamba masomo, ila ni yani mimi mwenyewe tu niliona ni heri nimsaidie mamangu na nizidi kujisogeza mimi mwenyewe, maana nahitaji sana kufanya biashara.
Kwa hiyo kwa hapo sasa ulikofikia Dar es Salaam, kwamba ulichokuwa unakitafuta kuifanya biashara ni kwamba unaona biashara yako inaenda kuwa sawa?
Inshallah Mungu akijalia nitafanikiwa.
Unatamani kufanya biashara gani zaidi ya ukiachana na maji?
Mimi biashara yoyote ile, kama machungwa, biashara madukani, kivyo vyote ile biashara yote mimi nafanya.
Kwa mfano sasa hivi mtu anatokea anakupa shilingi 50,000, biashara gani ambayo utaifungua kwa haraka haraka?
Yaani kwa haraka haraka, kwanza nitafungua biashara ya karanga, kuuza karanga bado barabarani. Itakaponipatia kipato kikubwa kikubwa, nitaangalia kufanya biashara nyingine itakayonifaa zaidi.
Kwa nini bado unajikita kufanya kazi kwenye mambo ya barabarani na usifanye biashara nyingine? Au karanga kwako unaona ni biashara ambayo itakulipa?
Ndio maana biashara nayo ina faida kubwa, maana itaniletea ili niweze kutoboa Mungu akijalia.
Kwani biashara ya karanga ushawahi kuifanya au una uzoefu na hiyo biashara?
Na uzoefu bado sijawahi kuifanya. Yaani kwa jinsi ninavyoiona ina faida.
Kwa nini usijikite kuongeza labda mtaji wa maji na ukajiingiza kwenye biashara ya karanga?
Hamna.
Bado unajua kwenye kujitafuta inatakiwa tu mimi mwenyewe ni confidence, kwa sababu maana nahitaji sana kufanya biashara kwanza za barabarani ili niweze kuajiri na mimi vijana wengine kutoka nyumbani.
Kwa hiyo kwa sasa wewe una miaka mingapi sasa hivi?
Mpaka sasa na miaka 17.
Miaka 17. Kwa hiyo natamani kufanya biashara pia uwasaidie wengine.
Natamani kufanya biashara nasaidia na wenzangu waliokuwa nyumbani ili tuweze kutoboka pamoja.
Kwa haya maisha ambayo unaishi hapa Mbagala, unayaonaje maisha? Yaani tofauti na nyumbani ama ndo yanazidi kukudidimiza kwenda chini?
Hapana, yani huku ndo yani ni tofauti kabisa na nyumbani, maana huku na yani tuseme yani unazidi kupata challenge ya kufanya biashara zingine ili uende kutoboa zaidi. Maana unakuwa unapata nguvu ya kufanya biashara zako na biashara zingine na kuajiri watu wengine.
Ikatokea sasa hivi mtu anatamani kukurudisha shule, hiyo kwako imekaaje?
Kwa shule, kama kwa shule nitaenda, nitasoma pia vile vile nitasoma, lakini nitakapo tu maliza shule, kama Mungu akijalia nitamaliza salama, nitarudi tu kwenye biashara yangu, maana hizi biashara nazipenda sana.
Kwa hiyo ni bado una ndoto za kusoma, pia bado una ndoto za biashara.
Ndio, ikitoka hivyo nafanya vyote viwili, Mungu akijalia.
Sawa, hapo mbele kuna watu wanakutazama sasa hivi. Natamani uongee nao chochote ambacho wewe unahisi kwamba ukiongea huenda ukafikisha ujumbe kwa watu ambao wanakutazama pale kwenye kamera.
Kwa mimi ninachoomba Mungu akijalia uweze kunisaidia ili kuweza kupata niweze kujitafutia au kama kupata kwenda kurudi shule, kivyovyote vile Mungu akijalia.
Kwa hiyo kwako vyovyote sawa.
Vyovyote sawa.
Ase, shukrani sana bwana. Niko na mshikaji hapa. Jina umesema nani?
Naitwa Rahim.
Niko na Rahimu, ni mkazi wa Mbagala. Life fulani ambayo ameipitia na maisha ambayo anapitia kwa sasa. Ni kijana mmoja ambao hivyo anajitafuta na bado anajitafuta. Mimi sina mengi sana, nami host wako Santana 23 nikitokea katika Kolila Media. Tunafunga kama hivyo. Nyuma ya kamera bana yuko Mufti. Bana, hatuna mengi na mengi kaongea. Dondosha komenti yako hapo, dondosha ushauri wako hapo kwa ajili ya dogo huyu kama unavyomuona Rahimu kama Rahimu. Shukrani sana bwana.
Asante sana.
Haya, poa.